Ebana, moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu kwamba kina trend this time around ni Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abduka Ali CEO wa klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kuweza kufanya swala ambalo wengi wamelichukulia ni kama kufake umri, na kutokana kwamba hajataja umri wake halisi na birthday ambayo ameisherekea imeweza kugundulika kwamba sio birthday ya 28, yani sio kwamba Harmonize ana miaka 28, lakini tayari Harmonize ana miaka 32. Hichi ni kitu ambacho kimeweza kubumburuka mapema hii leo na watu wengi wameweza kupigia kelele katika mitandao ya kijamii. Nataka nikusogeze na kila kitu leo ambapo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka kula kisha panya na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Familia Elly Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba Harmonize atakuwa si msanii au mtu maarufu wa kwanza kuweza kufake umri, kutokana kwamba watu wengi maarufu wamekuwa wakifake umri kwa kutegemea kwamba kunazo endorsement deals ambazo zimekuwa zinakuja, lakini zinawahitaji watu wenye umri fulani. Lakini pia tunafahamu wafanyakazi, most especially wafanyakazi wa makampuni fulani na wafanyakazi wa serikali wamekuwa wakifake umri ili waweze kutumia muda mrefu kazini, ili wasiweze kustaafu mapema. Lakini pia wachezaji wa mpira tunafahamu tayari ambapo wamekuwa wakifake umri. Kwa mfano Joshua Onyango atakwambia ana miaka 22, lakini utaenda kwa mchezaji kama Samatta atakwambia sijui ana miaka 26. Kwa hiyo ni watu wamekuwa wakifake umri ili kuweza kusaini endorsement deals tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikijitokeza mbele yao. Sasa this time around hii jambo limeweza kumkuta mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtandao wa Wikipedia ambao unapatikana pia kwenye Google ni watu ambao wanafanya research za moja kwa moja, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Wikipedia wanakufuatilia mpaka kule ulipo, mpaka uje uone mtu amemverify na kuweka taarifa zake kwenye Wikipedia, tayari wanakuwa wameshafuatilia from A to Z, mpaka home kabisa, wamefuatilia mpaka nyumbani, wamejua mzazi wake anaitwa nani, wamejua alizaliwa lini, vitu fulani kaa hizo, wamefuatilia mpaka kipato chake. Sasa this time around ukipita katika Google ukaandika Harmonize utaletewa kwamba birthday yake ni tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1990. Lakini Harmonize akipita kwenye mitandao ya kijamii anajizatiti kwamba amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1995, na juzi alithibitisha kupitia katika Insta story kwamba ana umri wa miaka 28, lakini kwa mujibu wa Wikipedia watu ambao wamefanya utafiti na kuweza kugundua kwamba Harmonize alizaliwa lini ni kwamba Harmonize amezaliwa mwaka 1990. Watu wengi wameweza kukiongelea sana katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram, kuweza kujadili the way ambavyo watu wamekuwa wakifake age, na huenda watu wanataja age ambazo sio za kwao, na huenda hii kitu inawafaidisha sana kwenye yale madeals ambao wamekuwa wakiassign. As you know kwamba Harmonize this time around amekuwa na deals tofauti, huenda hizo deal ambazo anasign ndizo zinamhitaji awe na umri fulani ili kuweza kufanya hiyo kazi, kutokana kwamba kuna kazi nyingine unakuta inakutaka kwamba kama umeshazidi miaka 30 utakiwa kupiga kazi fulani na vitu fulani kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba Harmonize mpaka this time around ni balozi wa Bongo Don, lakini pia kikubwa ni balozi wa Seek VR, Seek Virtual Reality, mtandao ambao umeanzia nchini Ghana, umeanzishwa na mwanamama Mary Spio kwa ajili ya lengo la kuweza kustream live performance za wasanii ambao wana originate up Africa, kuwakutanisha na mashabiki wao duniani kote. Lakini pia ikumbuke kwamba Harmonize anayo mikataba ya Sayona, anayo mikataba na NMB, anayo mikataba na makampuni tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakimuendorse, na hiyo inakuwa inasaidia sana kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba pale msanii ambapo anakuwa akipata anakuwa ana wa knowledge wasanii wengine au watu wengine ambao wako nyuma yake wanamtegemea, na wazungumzia ma dancers, na wazungumzia ma choreographers, na wazungumzia ma video vixen, na wazungumzia watu tofauti tofauti, ma producers ambao wamekuwa wakitegemea uwepo wa msanii. Kwa hiyo endapo msanii akitengeneza riziki inakuwa ni Faraja kubwa kwa wale watumiaji wa muziki au watoto ambao wako associated moja kwa moja na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema hii leo ikumbukwe kwamba leo ni siku ya kumbukizi ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano, si mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 na umauti ukamkuta Machi 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena Memorial iliyoko jijini Dar es Salaam. Sasa tunakumbuka kwamba leo ni siku ya tarehe 17 Machi 2022, anamaliza mwaka mmoja toka ambapo umauti ulimkuta. Kwa hiyo ni siku ya kumbukizi rasmi ambayo inafanyika Chato, huku mamia ya maelfu wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, namzungumzia Amiri Jeshi Mkuu, mama kipenzi cha watu, na mapema hii leo anaenda kuazimisha kumbukizi ya Rais John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki tarehe 17 Machi 2021. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen. Nategemea kwamba mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tu na maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakuwa kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media. Na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata utakuwa ukiupata hapa hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tuki unlock zile infotainment zote kali. In case you don't know, pia mnyama mkali Harmonize tayari ameshaahidi kuachia video ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Bakhresa. Kisilono Bakhresa ni bonge la mega hit, ni hit ambayo inafanyia poa mpaka this time around kwenye mipaka ya Bongo Tanzania. Ni moja kati ya hit ambayo imeweza kwenda viral sana, lakini pia kwenye upande wa YouTube ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 1,600,000 wameitazama ngoma hiyo, huku kumaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 9 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata likes 19,000, lakini imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3, huku comments zaidi ya 6,200 zikiwa zimeidondokea. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi. Tunategemea kwamba ataweza kufanya makubwa this time around kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa nategemea utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni tu na maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. I got no more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.